Karibu tena katika darasa la afya asilia, na kama kawaida katika afya asili tunaangalia tiba mbalimbali za asili au vyakula tiba mbalimbali au tiba lishe mbalimbali kwa changamoto zetu sisi binadamu ambazo tunazipitia, na target kubwa ni kupata elimu juu ya mambo haya. Ukipata elimu basi inakusaidia kuweza kupata namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Na leo tunaenda kuangalia tatizo la maumivu ya mgongo na kiuno. Mara nyingi huwa vinakuwa pamoja, unaumwa mgongo na kiuno kwa wakati mmoja, lakini kuna wale ambao wanaumwa mgongo peke yake na kuna wale ambao wanaumwa kiuno peke yake, lakini kuna wale ambao wanaumwa vyote, kiuno na mgongo. Ni matatizo ambayo kikweli kwa miaka ya zamani yalikuwa ni matatizo ya wazee. Yaani ukisikia mtu analalamika mgongo, kiuno, basi unajua ukiangalia umri wake pale ni miaka 60, 55 kwenda juu. Lakini sasa hivi matatizo haya bado yanawakuta hadi vijana. Kijana na miaka 20, 25 anakwambia mgongo, kiuno, mgongo, kiuno. Shida iko wapi? Shida iko katika mabadiliko ya mazingira na mifumo yetu ya maisha nayo pia imebadilika. Sasa kwa kubadilika huku ndipo kunapelekea haya matatizo yaongezeke. Kwa nini kiuno na mgongo? Zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea upate changamoto hizi. Sababu ya kwanza, yawezekana unapata changamoto hizi kutokana na shughuli za maisha. Kama unafanya shughuli za maisha aidha za kukaa sana au za kusimama sana au za kunyanyua vitu vizito, utanyanyua hivyo, lakini kuna siku mwili utakataa. Kwa hiyo mwili ukishakataa, basi utapata changamoto hii. Shughuli za maisha. Lakini changamoto ya pili au sababu ya pili, magonjwa ambayo yanashambulia moja kwa moja mfumo wako wa uti wa mgongo, kwa maana ya spines. Sasa mfumo huu wa uti wa mgongo unaweza ukashambuliwa na maradhi, lakini pia unaweza ukapata hitilafu mbalimbali. Na unapopata changamoto, kumbuka mfumo huu wa mgongo na ndio una connect kiuno na mgongo wako kwa ujumla. Kwa hiyo kama kutatokea hitilafu katika pingili zile za uti wa mgongo, basi utapata changamoto hii. Ndio maana muda mwingine unapata maumivu makali, unaenda kupima kipimo vile vya aidha MRI au kingine, anakwambia kuna pingili moja ya uti wako wa mgongo imetoka, haipo katika mpangilio sahihi. Kwa hiyo inapotokea pingili moja tu ya ule mfumo wako wa mifupa ya mgongoni inapokuwa haipo sawa, basi lazima upate maumivu makali ya mgongo na kiuno. Lakini kuna magonjwa kama meningitis, homa ya uti wa mgongo. Ukiwa umepata hii, ni hatari, inaweza ikakuachia side effect ya kupata hii changamoto. Kwa hiyo yawezekana unapata hiyo changamoto ya uti wa mgongo kutokana na magonjwa. Lakini sababu nyingine ni umri mkubwa. Kadri umri unavyokuwa mkubwa, ndivyo unakaribia kupata hizi changamoto za kupata maumivu makali ya mgongo, kiuno. Lakini kwa binti ambaye ni mjamzito, wakati mwingine pia huwa unapata maumivu haya. Na hii kwa mwanamke ambaye ni mjamzito ni kawaida. Inatokana tu na namna ambavyo tumbo lako linavyopanuka. Kuna sehemu ya kiuno pia huwa inapanuka ambayo tunaziita pelvic, na hizi sehemu lazima zitanuke tu ili mradi mtoto baadaye aje kutoka vizuri. Pelvic inapobana, option ni kukuzalisha tu kwa njia ya upasuaji. Kwa hiyo lazima hii pelvic bones pamoja na pelvic muscles zirelax, zitanuke. Sasa katika kutanuka huku ndipo kunapelekea wewe uweze kupata maumivu ya kiuno, lakini muda mwingine maumivu haya yanaambatana na maumivu ya mgongo. Kwa hiyo kwa mama mjamzito pia hii hali ni ya kawaida. Nini tiba inapotokea una changamoto ya namna hii? Sasa ziko tiba nyingi za kuziendea, na hizi tiba inategemeana na kiwango cha maumivu ambayo unayapata. Kuna wewe ambaye unapata maumivu ambayo unashindwa hata kusimama. Kiuno kinauma kweli kweli kiasi kwamba unashindwa hata kusimama, umelala muda wote. Wewe unahitaji vipimo vikubwa. Baada ya vile vipimo kutoka majibu yake, wataangalia shida iko wapi, watacorrect. Lakini kwa wewe ambaye unapata maumivu ya kawaida ambayo ni makali lakini kiasi kwamba hayakuzuii kusimama au kutembea au kufanya movement ndogo ndogo, basi unaweza ukajitibu tu hapo hapo ukiwa nyumbani kupitia tiba nyingi ambazo zipo, na miongoni mwayo hii hapa nitaielekeza. Tiba ya leo inahitaji vitu vitatu. Vitu vitatu. Cha kwanza unga wa manjano ambao huu Kiingereza tunauita turmeric powder. Inawezekana usielewe. Binzali au unga wa manjano kwa Kiingereza turmeric powder. Ni unga ambao huwa tunaweka, kina mama wanaweka katika mboga kwa lengo la kuongeza ladha na rangi ya mboga hiyo. Kwa hiyo ukipata huu unga uhifadhi unga wa manjano, lakini upate unga wa tangawizi cha pili hiko. Cha tatu upate unga wa mdalasini, na cha nne upate asali. Ni vitu vinne: asali kwa maana ya honey, unga wa tangawizi ginger powder, na unga wa mdalasini cinnamon powder, pamoja na unga wa manjano kwa maana ya turmeric powder. Ukipata aina hizo fanya hivi, chemsha maji lita 1. Katika ile lita 1 ya maji weka nusu kijiko cha unga wa manjano, nusu kijiko cha unga wa mtangawizi, nusu kijiko cha unga wa mdalasini. Sawa, kijiko unachokitumia hapa ni kile kidogo cha chai kile. Baada ya kuchanganya hizo aina tatu za unga, acha ichemke kabisa hadi ibadilike rangi. Kisha chemka, chuja hiyo chai, weka katika chupa yako ya chai, ihifadhi. Asubuhi kabla haujala kitu chochote, mimina hiyo chai katika kikombe kidogo cha chai, alafu weka humu asali vijiko 2, koroga, utumie chai hiyo. Tumia hiyo chai asubuhi, mchana na jioni. Inayobakia anza nayo kesho yake, ikiisha andaa nyingine kwa maelekezo hayo. Fanya hivyo siku 7 hadi 21. Hilo tatizo litakuwa limeisha kabisa kabisa kabisa. Kama una matatizo hayo ya mgongo na kiuno ambayo yanatokana na sababu za kawaida, litakuwa limeisha. Kama mara baada ya kutumia siku hizo 7 hadi 21 tatizo bado, nenda kafanya vipimo vikubwa, waangalie disc arrangement katika spine. Sawa, eh? Waangalie mpangilio wa zile diski katika uti wako wa mgongo, labda kuna moja ina shida. Lakini kama sababu sio hiyo, basi utakuwa umeondokana kabisa na tatizo hili na umelitibu kwa namna hiyo. Na kama vitu hivi havipatikani katika mazingira yako, nitafute kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo ambazo zitaonekana hapo. Nitakuelekeza tiba nyingine kwa vitu vingine mbadala wa hivyo ambavyo nimevitaja hapo. Asante sana kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Na kwa wewe ambaye una changamoto yoyote inayohusu afya ya uzazi, afya ya kawaida, namba zangu ziko hapo, nitafute WhatsApp. Kule kuna utaratibu kidogo utaupata ili mradi uweze kupata huduma hizo. Asanteni Na niwatakie siku njema.